KTN News. Get the whole story.
Na mtazamaji, ikiwa imetimia saa 12 na dakika 8 saa za Afrika Mashariki, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema hii leo. Taarifa kuu ikiwa ni kuhusu maandamano ya Azimio, na pia ndio tutakuwa tunajadili kwenye jukwaa la KTN. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga. Lakini kabla ya kuingia kwenye mahojiano, ni kwamba tupate taarifa moja kuhusiana na jinsi maafisa wa polisi walivyoshika doria katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Ichaweri, Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu. Tupate picha ya taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo kidogo imekwama, lakini tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu. Pia tukiangazia maeneo mengine ambayo yalishuhudia maandamano ni mji wa Migori ambapo waandamanaji walifunga barabara ya Migori Isebania. Pia tupate taarifa hiyo. Kidogo mwelekezi wangu anaeleza kwamba pia taarifa hiyo imekwama, lakini tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu. Na kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye utangulizi, mtazamaji, ni kwamba tunaangazia swala la maandamano ya Azimio. Ni maandamano ya upande wa upinzani ambao unashinikiza serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya maisha pamoja na masuala mengine. Na kwenye studio ninaye wakili ambaye alikuwa na mwenzangu Hadia Mwasiwa ambaye ni Brian Mutia. Karibu tena kwenye upande huu wa studio.
Nashukuru sana, nashukuru.
Tukiwa pia tunamtarajia ni mwakilishi wa wadi ya eneo la Kitisuru Alvin Palapala atakuwa anatujiunga nasi katika muda usiokuwa mrefu. Umekuwa ukifuatilia matukio ya siku. Kuna semi ambazo naibu wa rais Rigathi Gachagua amezitoa kula katika kaunti ya Mombasa. Taarifa hiyo tutakuwa tunamletea mtazamaji ambaye hakufuatilia moja kwa moja, na tutakuwa tunaleta ili mtazamaji aweze kuelewa ni yapi ambayo aliyasikia.
Naam.
Lakini wewe mwenyewe ulifuatilia wakati tulileta taarifa hiyo kwa njia ya moja kwa moja, na kuna maneno ambayo aliyatumia, maneno kama yale, kama kusema kwamba amepata kiboko chake, atachoka, haya maandamano kufikia wiki ijayo yatakuwa joto lake limepungua.
Naam. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Naam. Mm.
Maneno kama hayo ni maneno ambayo yanafaa kuwa yanatoka kwa kiongozi wa hadhi kama ya naibu wa rais.
Ama kwa kweli semi zake ama cheche zake ambazo ni za kisiasa za Bwana Rigathi ambaye ni makamu wa rais, kidogo naona kidogo ni kama zinapindana na kanuni za maongezi ama swala zima la kuwa tunatafuta suluhu katika njia ya kuongea ama dialogue katika kutatua yale masuala ambayo yanatukabili kama taifa. Na unaposikia kiongozi kama Bwana Rigathi akiongea kwa ile ukakamavu na ule msimamo mkali, kwangu nasema ni kibahati mbaya kwamba kiongozi ambaye ako kwenye kiwango kama hicho kuyatumia maneno kama hayo ambayo kidogo hayafuatilii mkondo wa kuleta tatuzi ama kuleta suluhu kwenye mazungumzo ambayo tunatarajia kama Wakenya kwamba viongozi ambao wenye katika njia za kuhusika wanaweza kukaa chini kwenye meza moja na wakazungumza kutafuta suluhu katika swala nzima ambalo kidogo linatokota hapa nchini. Kimsingi ni kwamba mimi ningetarajia kwamba Bwana Rigathi analegeza roho yake na kwamba yeye yuko tayari na viongozi wengine kwamba wamkaribishe kiongozi wa upinzani Bwana Raila kwenye mazungumzo ya pamoja, wasikie ni malilio gani ambayo anayoyasema ndiposa aweze kupata suluhu. Lakini ikiwa Bwana Rigathi anasema maneno ambayo wanaweza kuyasikiza ni maneno ambayo yanahusiana na vile pesa zilizoibiwa na serikali iliyopita zitarudishwa, maneno ambayo watakaweza kuyasikiza ni maneno ambayo yanahusiana na vile kidogo kidogo utapata kwamba ni maneno ambayo kidogo Wakenya wanasema kwamba hayo ni maneno ya kisiasa, Hayo si maneno ya kuleta suluhu katika mazungumzo ambayo Wakenya wanataka kusikia vile bei ya unga itateremka na hali ya uchumi itakaweza kupandishwa juu. Lakini unapomsikiza Bwana Gachagua tena bado anajisahau kwamba yeye ni makamu wa rais. Anajisahau kidogo kwamba ana nafasi ambayo kidogo hakuwa nayo. Anajisahau kwamba ametoka mahali hakuwa hapo awali na akapandishwa ngazi na Wakenya kwa njia ya voting, akakuwa makamu wa rais, na hapo anafaa kuelewa kwamba anafaa kujibeba kwa njia fulani, sio vile alikuwa anajibeba mbeleni. Ajue yeye ni sign of national, I mean, a symbol of national unity, ya kwamba yeye ni kiegezo ambacho kielelezo cha kitaifa, kwamba kila mtu anamwangalia kama mwanga wa taifa na kiunganishi cha kitaifa, kuwaleta kwa pamoja ambao wale wanakupenda, wale walikupigia kura na wale wasiokupigia kura, kutafuta njia ya kuwaleta kwa pamoja.
Na kiunganishi. Usikuwa unatenganisha rafiki na adui, kwa sababu hao wote wanakutegemea.
Naam. Wote wanakutegemea na wanakutazamia wewe mwenyewe kutoa mwelekeo wa kitaifa ya kwamba nchi yetu itapitia mkondo huu na hivi ndio tunafaa kufanya katika ile njia ya kutengamana. Lakini ikiwa ni malumbano na cheche kali na mtazamo mkali ama msimamo mkali, bado pale kimtazamo wangu ni kama Bwana Rigathi ambaye ninampenda sana rafiki yangu, huenda kidogo ataharibu. Lakini ikiwa ni kutafuta njia ya mazungumzo ya faragani, hapo kwangu kimsingi atakuwa anafuata mkondo ambao mimi mwenyewe kama msomi na mtaalamu wa masuala ya amani atakuwa anafuatilia vizuri.
Na kwa sababu inaonekana kama kuna masharti kwenye hata kukaa kwenye kikao kimoja na kufanya haya mazungumzo na kiongozi wa upinzani, je, misimamo kama hii, masharti kama haya yatazaa matunda?
Aha. Kidogo kidogo katika ile graph ya conflict huwa inakaa kama kamlima kidogo. Sasa tunapozungumza ni kwamba tuko katika ile hali ya kukwea ule mlima. Pale huwa kawaida ni majibizano makali kwa upande wote. Utapata kwamba upande ule wa serikali wana msimamo yao mikali, Bwana Raila na upinzani wana msimamo mikali. Huo si wakati wa kuleta suluhu katika mazungumzo. Bado itabidi kwanza wazungumze, wafike mahali watachoka wenyewe, waandamane, wafike mahali watachoka, warushe mawe, wasikie njaa, waandamanaji waseme si tushachoka. Wakiitwa maandamano utapata kwamba kidogo wameanza kususia, wengine wanarudi nyuma. Lakini kwa sasa tunaona wakiwa wengi kwenye barabara, wakiitwa wanatoka kwa wingi. Huu si wakati wa kuleta suluhu ama mazungumzo ya faragha katika ile grafu yangu nayozungumzia. Hapa ni wakati kwanza wapigane, faru wawili wapigane mpaka wachoke. Watakapochoka wao wenyewe watakuwa kwa roho zao wanajiuliza ni nani ataweza kuja hapo katikati yetu kwenye hizi vita zetu tumezianza aweze kutawanya. Hapo ndio sasa nafasi nzuri ya wale ambao ni wa dini, makanisa, vikundi vya makanisa na wale wanaita wa civil society kuingilia katikati na sasa kuwaleta kwa pamoja. Lakini wakati cheche bado ziko kali na misimamo ni mikali, huo si wakati wa kuingililia. Wache wapigane bado, wache walumbane, cheche zipande, hasira zipande na joto iweze kupanda. Bado pale wataweza kuchoka. Watapochoka sasa, hiyo ndio itakuwa nafasi sasa ya makanisa kuingilia ndani na kuwaita karibu. Ukiwaita karibu, wote watakuwa wako willing kuja kwa meza, watakuwa wanasema enyewe tuko tayari, tuko tayari kuja kukuzungumza. Lakini kwa sasa bado misimamo ni ile mikali. Na unapozungumza Bwana Raila saizi anapozungumza kidogo, kama umemnukuu kwenye ama amenukuliwa katika ile hotuba yake ambayo ameweza kuitoa baada ya maandamano kuisha leo, akasema kwamba yeye yuko tayari ingawa wale wengine ndio hawajatoa hiyo njia, nafasi ya mazungumzo ya pamoja. Kwa hivyo kwangu niseme kwamba ni kama kidogo ameanza kulegeza ile kamba, msimamo imeanza kuteremka kidogo na mihemko imeanza kwenda chini kidogo.
Hata ameanza kushusha pumzi.
Kwa hivyo sitashangaa wiki zijazo mbili ama tatu wakiwa wamekaa kwenye meza moja na wameanza kujadiliana jinsi watakavyomaliza haya mafurugano.
Na wakati kulingana na ueledi wako na utaalamu wako, wakati unaposema kwamba wakati huu wakati joto liko pale juu sio wakati mwafaka wa hata mashauriano na hizi pande ambazo zinajaribu kuwaleta pamoja hadi hii pumzi iweze kushuka kidogo.
Naam.
Lakini ukiangalia labda wakati huo tutafikia lini, wakati sasa pande zote mbili zitakuwa zimeshusha pumzi? Kwa sababu kwa sasa athari zinaendelea kushuhudiwa, mali inaendelea kuharibiwa, kama ni watu kudhulumiwa ama kujeruhiwa kwenye maandamano kwa hivi leo, kwa sababu katika hii maandamano ya leo hapa jijini Nairobi wanahabari watatu wameweza kujeruhiwa na kwa hivi sasa wanahudumiwa katika hospitali moja hapa Nairobi.
Aha.
Matukio kama haya tuyazuilie vipi?
Matukio kama hayo kwanza, kidogo itakuwa ni vigumu kuyazuilia kama mazungumzo ya faragha hayajafanyika. Hii process ama hii stage tuko saizi inaitwa escalation stage.
Ambayo bado malumbano ni makali na cheche ni kali. Huenda sasa kuna zile dalili ambazo zitaanza kuibuka baadaye kwamba wafuasi ama waandamanaji kidogo wataanza kuchoka, wataanza kuwa na njaa, biashara zao kidogo wataanza kuona zimeanza kupata hasara. Wengine wataanza kuona kidogo wameshikwa na ile fatigue ya kwamba wakiitwa maandamano kidogo wanasema ah, si tushachoka. Huo wakati sasa ndio tunaenda. Na wakishachoka utaona kwamba wengine wataanza kutoa lawama kwenye ule upande mwingine wa kwamba mlituita maandamano lakini hamtupatii chakula, mlituita maandamano na mtupatii pesa, mlituita maandamano na tunaenda nyumbani bila unga. Kwa hivyo lawama zitaanza sasa kuibuka kwenye wao wenyewe, wafuasi wenyewe kwenye upande wa maandamano. Na hapo utaona kwamba kidogo wameanza kuenda pole pole. Wakiitwa maandamano wengine warushi mawe vile wanarusha kwa sasa. Saizi joto bado lipo, nguvu zipo, lakini itafika mahali kidogo utaanza kwenda kidogo, ukiwaita kurusha mawe warushi, ukiwaita kwenye maandamano kidogo hawaendi. Kwa mfano ukienda sasa CBD Nairobi leo, hali ilikuwa shwari, haukuwaona. Ukienda kwa maeneo mengine ambayo kidogo kando na mashariki mwa Nairobi hakukuwa na maandamano, kulikuwa kumetulia. Kule kwa Ngware hakukuwa na maneno, Ngong Road kulikuwa kumetulia, Kibera pia sijaona kama kulikuwa na maneno isipokuwa madhara kidogo kidogo. Kwa hivyo sehemu kidogo kidogo tu zilikuwa na Kibera, kulikuwa tu na kidogo tu, si kama vile kulikuwa mbeleni.
Kuna sehemu fulani ya kule Kibera.
Kwa hivyo hizi ni dalili ambazo kidogo zitaweza kuibuka kwamba hali imeanza kubadilika, wananchi wameanza kuchoka, na sasa hapo hata viongozi wenyewe wakina Raila itafika mahali waone sasa hata wafuasi wangu wenyewe wanaanza kuniuliza mwisho wa haya maandamano ni lini? Ni lini tutaweza kuwa na kikomo cha haya mambo? Manake maandamano hayawezi kuendelea kila siku. Na ule upande mwingine pia utakuwa willing, ule upande wa rais mwenye mamlaka utakuwa pia willing kuwa na maafikiano ama makubaliano ya kwamba pia hata sisi tumechoka, uchumi umeharibika, watu hawaendi kazini, wa investors ama wawekezaji wa kimataifa pia hawaonekani, wameanza kuenda, wanahofia usalama wao, na pia hata vitengo vya usalama vyenyewe vimeanza pia kuchoka.
Kwa sababu wanahofia usalama wa biashara zao.
Maanake ukiangalia hata leo tear gas hazikuwa nyingi, zilianza kurushwa tu mara za mwisho mwisho. Ni kama via vitengo vya serikali pia maafisa wa polisi kidogo wamechoka choka, na ni kama pia wamechukua strategy nyingine ya kwamba si lazima tuweze kuibua furugu kwa hawa wanaoandamana katika njia ya amani, tunaweza waachilia waendelee, lakini wawili watatu wakianza kurusha mawe kidogo ndio tukaona vitoa machozi pale zikiweza kutembea. Kwa hivyo kwangu ni kwamba wiki ijayo ama wiki mbili zijazo, huenda sitashangaa kuona wawili hao wakiitana kwenye meza ya mazungumzo. Lakini pia nikimalizia hilo swala, utapata kwamba mlengo wa Bwana Raila kidogo ni kama umechanganya masuala ambayo wanapigania. Upande mmoja kidogo wanasema bei ya unga iweze kuteremka, hali ya life imekuwa hard, bei ziweze kupunguka, kivitu kama hizo, taxes hivyo hivyo. Lakini pia upande huu mwingine wanasema pia server ziweze kufunguliwa, uchaguzi haukuwa wa halali, tuliibiwa ushindi wetu, Raila ndiye alikuwa mshindi, kulikuwa na ile dosia ya ule whistleblower. Kwa hivyo hizi mambo zinachanganyikana. Mimi ningeweza kumuhimiza Raila kiadvice kwamba aweze kutofautisha haya masuala anayopigania. Huwezi changanya ugali na sukuma kwenye sufuria moja na ukaweka maji na ukaanza kukoroga kwa pamoja. Ukitaka kula chakula kizuri utapata ile chakula umepata pale ni mchanganyiko, ama ile kwa lugha nyingine wanasema mashakura. Lakini ikiwa utaweza kuwa na nafasi ya kutenganisha haya masuala ambayo unapigania kwamba kwa wakati huu kwanza tupigane na masuala ya hali ngumu ya hali ya taifa, na hilo mlimalizie na liweze kutatuliwa, hapo utakuwa umescore 100%.
Ya maisha.
Upande huu mwingine, ikiwa wanaamini kwamba uchaguzi uliibiwa ama ushindi wao uliweza kuibiwa, waweze pia kutafuta njia nyingine ambao wataweza kutatua hilo swala la kuimarisha hali yetu ya electoral process hapa nchini. Manake huu si mara ya kwanza ama huu si mwaka wa kwanza kuona hali ya machafuzi ambayo yanaibuka kuhusiana na masuala ya utofauti wa masuala ya uchaguzi. 2013 ilikuwa, 2007 tulikuwa na hiyo shida, 2017 bado, 2022 tukawa bado na ile shida. Ni swala ambalo ni ibuka ambalo Wakenya wanafaa kujiuliza na washikadau wote katika swala nzima la uchaguzi. Tutatafuta njia gani ambayo tutaweza kulitumia kwamba tumetibu huu ugonjwa wa hili swala ibuka ambalo kila wakati tukifanya uchaguzi bado ni makimbizano, malumbano na hali ya kuchafua nchi yetu.
Ni njia gani mwafaka ambayo tutaweza kuwa nayo ambayo tutawekelea mezani itatua hili tatizo once and for all. Ingawa wadadisi wanasema kwamba suala la uchaguzi duniani kote huwa kila mahali liko na ile dosari kidogo la majibizano hapa na hali ya kutofautiana.
Na kuna kukosa kuridhika 100%.
Hata Marekani zile demokrasia ambazo kidogo zimekita mizizi kidogo huwa kuna hayo malumbano lakini utaona watu wakiwa na ile hali ya machafuzi ya nchi kiasi tunachokishuhudia hapa nchini. Kwa hivyo nchi ya Kenya kidogo ni kama tumepita mipaka katika ile hali ya vuta ni kuvute linalotokana na hali ya uchaguzi nchini. Kwa hivyo tutafute mbinu ambalo itaweza kutibu hili swala ambalo limekuwa kidonda sugu kila mwaka uchao, kila uchaguzi ufanyikao bado tunakimbizana katika barabara zetu.
Na wewe kama mtaalamu utaweza kutuelezea haswa tatizo liko wapi, kwa sababu kila baada ya miaka 5 tutakuwa tunashuhudia hali kama hii.
Naam.
Lakini kabla ya hayo, mwelekezi wangu ananieleza kwamba amepata taarifa ile ya wale wanahabari watatu wa kutoka vituo mbalimbali humu nchini ambao walikuwa wanafuatilia matukio ya maandamano katika eneo la Mukuru kwa Njenga.
Aha.
Walikuwa wanafuatilia msafara wa Raila Odinga. Tupate hizo picha kwa sababu wao ni wanahabari, hawakuwa na hatia, walikuwa wanatekeleza wajibu wao wa kufuatilia taarifa ili wananchi waelewe ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hilo na kuhusiana na swala hili la maandamano, kwa sababu ni swala ambalo linawagusa wengi, kwa sababu vijana wengi wanajitokeza. Na picha hizi zikiendelea, wakili, wengi wanajiuliza hawa wanaoandamana ni akina nani?
Naam. Naam.
Ni kwa sababu wengi ni vijana, ni vijana ambao wana kazi ama ni vijana ambao hawana ajira, wanajipata wako tu pale kwa sababu hawana kwingine kwa kwenda.
Aha. Naam. Naam. Hivi tunaviita tools for hire ama vifaa ambavyo vinatumika na wanasiasa. Ni vifaa kwa sababu vijana wenyewe ni vifaa kwa sababu hawana kazi, wako idle kiasi ya kwamba wanaposhawishiwa na mwanasiasa fulani, kujeni twende maandamano, kujeni tukarushe mawe, wanaibuka tu, wanaingia kwenye barabara na kuanza kuandamana. They are tools for hire sababu wako vulnerable kiasi ya kwamba hawana ajira, hawana njia ya kujikidhi kimaisha kiasi ya kwamba wako busy kwamba mwanasiasa hawawezi kuwashawishi waje kuandamana pasipo na sababu ya maana. Kwa hivyo kiini ama mizizi ya matatizo ya vijana kuwa wanatumika kama mawe ama kutumika kama silaha za kuleta furugu katika misingi ya kisiasa inasababishwa na mambo mengi. Kwa mfano, kuna jambo la ajira. Ikiwa vijana hawataweza kupata ajira na kujikidhi ama kujiweka katika ile hali ya busy kwamba wako na jambo la kufanya, kujitegemea kimaisha, ili swala litakuwa swala la kila mwaka. Vijana wako available kila wakati wakihitajika kutumika kwa njia ya misingi ya kupigania siasa. Kwa hivyo hilo ni jambo mimi ningesema kwanza linaudhi sana. Cha pili ni vijiji hizi vitongoji viduni.
Duni.
Kwa mfano ukiangalia makazi wanayokaa ni makazi kule upande wa Kibera, upande wa Korogocho, upande wa Mathare. Mbona usijiulize kwa nini haya makibizano ama maandamano hayafanyiki kule Lavington, Kilimani, upande wa Kileleshwa, yanafanyika tu kwenye vitongoji ambavyo kidogo watu hawajajikidhi kimaisha, hawajiwezi, wale walala hoi ambao kidogo wakiitiwa hela kidogo watakimbia waseme heri tuchukue hizo tunazoziitiwa tuweze kuweza kuzua vurumai, sababu sisi ni kama vyombo ambavyo viko tayari kutumika na wanasiasa. Kwa hivyo ni jambo la
Kabla hata kidogo tu nikurudishe nyuma, wakati unapoziangalia picha kama hizi kwenye runinga yako, hawa ni wanahabari ambao hawana hatia, walikuwa wanatekeleza wajibu wao wa kupiga picha, kwa sababu wengi ambao walijeruhiwa ni wapiga picha.
Naam. Aha. Naam.
Mbona tufikie mahali tumefika? Kwa sababu lile si jiwe ambalo limewaumiza.
Aha. Naam. Ni jambo la kuhuzunisha katika swala nzima la wanahabari. Manake mimi mwenyewe miaka za zamani hapo nilikuwa mwanahabari na niliweza kutumika na nikaweza kuwajibika kama mwananchi mzalendo wa taifa. Ninapoona mwanahabari ambaye anayo nafasi ya kutupatia habari zinapochibuka, vile nchi inavyoendelea, akiweza kujipata kwenye njia pana katika hali hii ya machafuko ya kisiasa, na ili hali hana makosa yoyote. Kosa alionayo mwanahabari ni kwenda kujituma na kujiweza kuriski maisha yake na kujiingiza kwenye hali ya kuturipotia na kutupa habari vile vinavyoendelea, akijipata kwenye njia hii ya kwamba ameumizwa na aidha vyombo vya usalama Ama waandamanaji, kwangu ni jambo la kimachozi, manake huyu ni mtu ambaye ako kwenye kazi yake, ako kwenye ile hali, ile kazi inayomletea unga kwenye meza yake, na pia ana wajibu wa kuripoti vile mambo yanavyoendelea bila kupendelea upande wowote. Ikiwa ataweza kujipata kwenye njia kama hili, basi mimi kwangu hilo ni jambo ambalo naweza sema kwamba ni siku nyeusi kwenye taifa letu katika swala nzima la wanahabari. Lakini pale tuone kwamba wanahabari pia wana jukumu ya kuhakikisha kwamba wanapotuletea habari pia ni vizuri pia waweze kujikinga na waweze kuhakikisha kwamba hawajipati kwenye zile njia ambazo kidogo zinaweza waumiza. Kwa hivyo kuna zile standard practice ambazo za journalism ambazo unapopata kuna hali ya machafuko kama hayo, ni vizuri pia uweze kujikinga kiasi ya kwamba utajipata kwenye katikati ya wale malimbikizano ama yale maandamano yanapoendelea ama mawe yanaporushwa, usije ukajifahamisha kwenye mahali ambapo wewe mwenyewe umejiweka kwenye njia ya kuumizwa. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mimi kimsingi ama katika ile ethics na professions za journalism, you also have to take personal responsibility ya kwamba you are not just going to behave in a way that you don't care about your own physical good. Kwa hivyo kidogo pale nikaona kwamba wale ambao wamepatwa na mawe ambao yamerushwa na waandamanaji, kidogo pale wangechukua ile hali ya tahadhari ya kwamba wamejizuia wasije wakapatikana kwenye ile hali ya kuumizwa. Lakini pia ikiwa wamepigwa kimakusudi ama ile hali ya kukusudia na wale wapigana wenye maandamano na pia vitengo vya usalama, basi hilo litakuwa ni jambo la kuudhi sana katika hali nzima ya wanahabari hapa nchini ya Kenya.
Asante sana kwa Brian kwa maoni yako, na bila shaka hawa wenzetu tunawatakia nafuu ya haraka kwa sababu bila shaka ni jambo ambalo si la kuridhisha, ni jambo la kusikitisha.
Naam. Naam.
Tunawatakia nafuu ya haraka. Kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko fupi, usiende mbali. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kuendelea na mahojiano.